Vyovyote itakavyokuwa, tumeshinda na mwenyekiti wetu ameshinda. Mnanisikia?
Ndiyo makamu mwenyekiti, tunakusikia.
Kuna mtu yeyote nchi hii au dunia hii anayeamini baada ya miezi hii kadhaa ya kusikiliza ushahidi wa hawa watu, kuna mtu hata mmoja anayeamini mwenyekiti na wenzake amefanya kosa?
Binafsi mimi siamini hivyo kwa ushahidi tulioshuhudia.
Nani anayeamini kwamba mwenyekiti amefanya kosa lolote baada ya kusikiliza ushahidi huo?
Labda ni Sirro pekee, labda ni Sirro pekee.
Hakuna. Hata Sirro haamini. Ndio maana amemkimbiza DCI. Hata Sirro haamini. Mnanipata?
Tunakupata Mheshimiwa Lissu.
Kwa hiyo mwenyekiti ameshinda. Tunachosubiri ni jaji aseme tu, lakini kwenye akili na mioyo ya Watanzania mwenyekiti ameshinda. Unanifahamu?
Ndiyo Mheshimiwa Lissu.
Na wengi wetu tulikuwa tunajua tangu mwanzo kwamba hii kesi ni basi tunalazimishwa kupelekwa mahakamani kwa sababu tu wako madarakani, lakini tulikuwa tunajua kwamba ni uongo tu, lakini wamethibitisha wenyewe kwa mashahidi waliowaleta. Kwa tusubiri jaji atasema nini. Mimi binafsi naamini mwenyekiti hatarudi gerezani leo kwa ushahidi niliousikiliza ambao nimeufuatilia. Mwenyekiti na wenzake hawana sababu ya kurudi gerezani leo. Sasa tumsubiri jaji aseme ya kwake, lakini mimi sijaona sababu ya mwenyekiti kurudi gerezani leo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Naomba nizungumze kidogo kujibu baadhi ya nini ya hoja moja au mbili ambazo zimeziraise, especially hii hoja kwamba pengine mkutano na Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kwa rais kupata hii good vibe kwa wazungu na kwa Watanzania ili mambo yake yaende pamoja na jumuiya ya Ulaya.
Ndio.
Kwamba hakutakuwa na chochote hapa. Kila mtu amesema kwamba huo mkutano umefanya watu wamefurahi sana.
Ndio.
Hiyo furaha ni ya hatari sana. Na ni ya hatari kwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake.
Ndio.
Wala kwa maoni yangu, wala sio ya hatari yoyote kwangu. Ngoja nijieleze. Kama hana nia ya kufanya yoyote ambayo nimempelekea, kama ilikuwa ni kutafuta tu nani picha ameipata, sio?
Picha, Ndio.
Kuanzia kesho, wala sio mbali, wala sio kesho, leo.
Leo, ehe.
Mbowe yuko huru au anarudi gerezani? Mbowe ni mzigo wake. Mbowe akirudi gerezani ni yeye, ni Samia, sio mie.
Kwa kama ilikuwa picha tu ya jana, leo inabidi aamue.
Tatizo liko pale pale.
Mbowe anarudi gerezani au anakuwa huru. Mbowe akirudi gerezani, hiyo feel good factor ya jana inakuisha by 50% if not more.
Kabisa.
Mimi itanipungukia chochote.
Hapana.
Mimi nimemwambia Mheshimiwa Rais achana na hii kesi. Mbowe akirudi gerezani, manake ni kwamba rais ameamua kuto kuachana na hii kesi. Manake ni kwamba shida yake iko pale pale.
Ndio.
Sawa sawa. Mimi nimemwambia Mheshimiwa Rais, ondoa kifungo haramu cha vyama vya siasa kufanya mikutano yao halali ya kisiasa. Kama lengo lake ni picha tu, maana ni kwamba hataondoa hiki kifungo haramu, na maana yake ni kwamba ataendelea kutukamata, sio?
Ndio.
Kwa sababu tutaendelea kufanya mikutano, tutaendelea kufanya makongamano. Na jana nimemwambia hivi tunazungumza, mapolisi wako wamezunguka kanisa Sumbawanga. Akasema ni kweli, niambia leo.
Ndio.
Kwa wakiendelea kufanya hivyo, hiyo political capital itabaki. Hiyo picha itamsaidia.
Hai, imemsaidia kwa masaa 48.
Unanifahamu?
Ndio.
Mimi asipofanya hivyo, si nitaendelea kusema.
Kabisa.
Inanipungukia mimi asipoondoa nani ya kifungo cha vyama, inanipunguzia mie sifa kwa kumwambia aondoe hiki kifungo.
Hapana.
Inamaliza political capital yake. La tatu, nimemwambia tuzungumze katiba mpya
Ndio.
na mfumo mpya wa uchaguzi. Asipokubali, manake ni kwamba aendelee kutukamata. Hiyo picha itamsaidia kiasi gani ya jana?
Haitasaidia.
Nimemwambia hoja ya nne, nataka kurudi nyumbani, nialike nije nyumbani, nipe haki zangu, Nipe passport, passport yangu imeibiwa.
Na pole sana.
Asiponipa, asipofanya yote hayo, inanipunguzia mimi political capital niliyopata kwa mkutano wa jana.
Hapana.
Inampunguzia nani?
Nitampunguzia.
Kwa sababu nisipopata passport ya nchi yangu, nitaomba passport, nitaenda EU. Taambia nataka kurudi Tanzania, sina passport. Nipeni travel document. Au mnafikiri kusafiri ni mpaka uwe na passport tu? Dereva wangu hakuwa na passport na yuko Ubelgiji.
Ndio.
Kwa hiyo wakinipa passport, rais atakuwa amefanya kitu chema sana kama alivyoahidi. Asiponipa, naenda kwa EU au kwa serikali ya Ubelgiji, naenda kuwaambia nimenyimwa passport na serikali ya Rais Samia, naombeni travel document niende nyumbani. Na nitaenda, nitakuja Tanzania. Si nilishatangaza?
Ulitangaza tena mapema.
Si nilishatangaza? Nitakuja.
Ndio.
Nikija kuna mawili. Niko huru, naenda kufanya mikutano au naenda gerezani kumjoin mwenyekiti Mbowe. Nikienda gerezani atakuwa na political capital?
Hapana. Hakuna.
Itakuwa
Hakuna.
okay. Nimemwomba anipe assurance. Aseme njoo utakuwa salama. Nimemwomba hiyo tu. Nimemwomba watu wasikie rais amesema njoo utakuwa salama.
Ndio.
Asiposema hivyo nitakuja nyumbani. Halafu wafanye watakavyotaka. Halafu tuone kama atakuwa salama na hiyo political capital.
Sawa sawa.
Ndio.
Yote ambayo tumeyasema, yote ambayo nimempelekea jana ni mzigo wake. Nimemwambia Mheshimiwa Rais, sisi tuko tayari kufanya kazi na wewe kuhakikisha haya yanakwenda vizuri. Tutakupa ushirikiano wote kwenye haya ya kuiponya nchi yetu. Hiyo ndiyo burden tulionayo sisi, ambayo tunajitwika sisi. Tutampa ushirikiano akikubali.
Ndio.
Kama asipokubali, tutafanya kile kile ambacho tumekifanya wakati wa Magufuli, tutampinga. Tutampinga ndani na nje. Unanipata?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini baada ya mazungumzo ya jana, naamini ana nia njema. Naamini hivyo. Kama hana manake ni kwamba yuko tayari kupoteza huu mtaji wote wa kisiasa ambao ameutengeneza kwa mkutano wa jana. Kama yuko tayari kupoteza huo, sawa. Sio kama mnaelewa?
Ndio. Ndio.
Kama yuko tayari kupoteza huo mtaji, sawa. Tuko tayari kumsaidia, na nimesema tumsaidie. Lakini tumsaidie kwenye mambo haya yatakayoiponya nchi yetu, sio mengine. Sio mengine.
Mingi.
Sio mengine. Tumsaidie kwenye mambo yatakayosaidia nchi yetu. Na that is exactly what we will do. We will do. Tutamsaidia kwenye mambo yatakayoisaidia, tutamuunga mkono kwenye mambo yatakayosaidia nchi yetu. Lakini ni kama yuko tayari. Kwa hiyo hii watu wamefurahi sana, ni jambo zuri sana. Lakini hiyo furaha ya watu ni upanga wenye ncha, wenye makali pande zote.
Ndio.
Watu wamefurahi kwa sababu wanaamini anataka kutatua hii toxic legacy ya Magufuli. Kama lengo ilikuwa ni kupata picha tu, amezipata jana. Anaanza kuzilipia kesho na Mbowe.
Sawa.
Sijui kama mnafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Kama anataka kuendeleza mtaji wake wa kisiasa, kila kitu kiko hadharani. Afanye haya ambayo yanawafanya Watanzania wawe na furaha, wafurahie,
Waendelee na furaha.
waendelee na furaha. Kama anataka turudi kwenye zama za giza za mtangulizi wake, na hiyo inawezekana vile vile. Inawezekana. Nami nilimwambia ndio Mheshimiwa Rais, wewe una nafasi ya kipekee na ya kihistoria
Ndio.
ya kuiponya nchi hii, ya kuipatia nchi hii katiba mpya. Katiba tulionayo, Nyerere aliyeileta alisema mwenyewe, hii ni katiba inayompa rais mamlaka ya kidikteta. Nyerere alisema hivi. Una nafasi ya kipekee ya kihistoria ya kuiponya nchi kwa kuiwekea utaratibu mpya wa kujitawala. Ni uamuzi wake kutumia hiyo opportunity au kuisquander kama ambavyo baadhi yenu mmesema. Akiisquander, lawama itakuwa ni ya kwake. Akiitumia, akiitake hiyo opportunity na kuifanyia kazi, ataheshimika katika historia ya Tanzania na vizazi vingi vitakavyokuja. Ana opportunity. Nimalizie. Dada Aisha amesema kwamba ametoa mfano wa Angela Merkel.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan ana choice ya kuwa Angela Merkel au ya kuwa Joyce Banda. Unamkumbuka Joyce Banda?
Ndio.
Au mmemsahau nyewe watu?
Tumsahau vipi wakati aliweka historia mbaya?
Joyce Banda aliingia baada ya Rais Mutharika kufa, sio?
Ndio.
Baada ya Dr. Mutharika kufa.
Ndio.
Alishinda tena ya pili?
Hapana. Hakushinda.
Samia Suluhu Hassan ameingia kwa sababu Magufuli alikufa, Dr. Magufuli.
Yes.
Akitaka kuwa kama Joyce Banda atakuwa kama Joyce Banda. That is the choice she has. Na ni yeye tu ndiye atakayeamua awe Joyce Banda au awe Angela Merkel. Nimemaliza.